eHope TV.
Mimi nimesema mimi ni injinia, lakini kazi yangu ya kwanza ni ualimu.
Kuti ine ndine injiniya.
Nimesomea ualimu.
Ine ntchito yoyamba, qualification yoyamba, ndine mphunzitsi.
Napenda darasa tuende pamoja.
Ndikufuna kalasi tiziyenda pamodzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndine mphunzitsi wa kusukulu.
Naomba twende pamoja.
Ndifuna tiziyenda limodzi.
Aliyevusha wana wa Israeli kuingia ile nchi ya ahadi ni Joshua.
Amene anawolosa ana a Israeli kuchoka ku dziko la malonjezano anali Yoshua. Zona.
Utasoma kitabu cha Joshua
Muwerenga buku la Yoshua
mlango wa kwanza
kuyambira verse chapter 1 yomweja
mstari wa kwanza mpaka wa 14.
kufika pa verse chapter verse 1 mpaka 14.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma pale
Ukawerenga pamene paja
utaona namna Mungu alivyotoa maelekezo.
muone Mulungu mmene anaperekera malangizo.
Mungu alirudia tena kumwambia wewe ndio utavusha hawa watu
Anauzidwanso kuti inu ndimene muwolose anthu awa,
baada ya mtumishi wangu Musa kufa.
pakuti Mose wamwalira.
Alimpa maelekezo wazi wazi.
Anampasa zomuyenereza malangizo apoyera.
Kwa sababu ya msingi, naomba tusome mstari wa kwanza mpaka wa 14 ili itupe msingi mzuri.
Chifukwa cha maziko tiye tingowerenganso pa Yoshua chapter 1 verse yoyamba mpaka ya 14.
Yoshua chapter 1, tiyamba ndime yake ya 1. Palibe mawu amene akundiwunikira. Ndipo atafa Mose mtumiki wa Yehova, Yehova anati kwa Yoshua mwana wa Nuni, mnyamata wa Mose, "Mose mtumiki wanga wafa. Tauka sono, nuwoloke Yorodani uyu, iwe ndi anthu awa onse, kulowa m'dzikomo
Mwambie anzie watano tusubiri.
ndikuliwapatsa.
Okay, basi ambirani pa verse 4 5.
Vesi yake ya 5.
Anzia 5.
Palibe munthu adzatha kuyima pamaso pako masiku onse a moyo wako. Monga ndinakhala ndi Mose, momwemo ndidzakhala ndi iwe. Sindidzakusowa, sindidzakusiya. Khala wamphamvu nulimbike mtima, pakuti udzagawira anthu awa dzikoli likhale cholowa chawo, ndilo limene ndinalumbirira makolo awo kuwapatsa. Komatu khala wamphamvu nulimbike mtima kwambiri, kuti usamalire kuchita monga mwa chilamulo chonse anakulamuliracho Mose mtumiki wanga. Usachipatukire kudzanja lamanja kapena kulamanzere, kuti ukachite mwanzeru kulikonse umukako. Verse 8. Buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, koma ulingiriremo usana ndi usiku, kuti usamalire kuchita monga mwa zonse zolembedwamo. Popeza ukatero udzakometsa njira yako, nudzachita mwanzeru.
Anzia hiyo.
Verse 9.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Joshua amepewa kazi ya kuvusha lile kabila la wana wa Israeli
Yoshua wapasidwa mphamvu yakuti awawolose mtundu uja wa Israeli, ana Israeli,
baada ya kufa kwa Musa.
Ati Moses atamwalira.
Na maelezo ya Mungu yako wazi.
Ndipo Mulungu akunena poyera.
Lakini Mungu anampa nafasi ya kujua kwamba amepewa kazi, lakini yeye kama Mungu hajiondoi kuwa pamoja naye.
Ndipo ngakhale apasidwa ntchito, Mulungu sakuzichosa kuti akhale limodzi ndi Yoshua.
Lakini sasa viongozi wa siku hizi wa madhabahuni
Azisogolera ambiri apa magome ma amasiku ano,
tunaacha kuwa na usikivu kwa kiongozi wetu mkuu,
ndipo timasiya kumamvera kwa mtsogoleri wathu wamkulu.
au tunaamua kusimama wenyewe kwa akili zetu,
Mwina timasankha kuyima tokha ndi nzeru yathu,
au tunadanganywa na mengine mengine.
mwina timapusisidwa ndi zinthu zina ndi zina.
Mpaka mstari wa Mbele yako siku zote za maisha. Yaani wewe kiongozi, Mungu anakugarantii kwamba yuko na wewe.
Ndipo Monga inu mtsogoleri, Mulungu akukusimikizirani kuti Mulungu ali pamodzi ndi inu masiku onse a moyo wanu.
Lakini kwa sababu ya dhambi zetu
Koma chifukwa cha machimo
tunakuwa na hofu na wasiwasi.
ndipo timakhala ndi mantha ndi chikayiko.
Wakati mwingine tunakimbia hata hizo nafasi tu.
Ndipo nthawi zina timathawa maudindo amene tinapasidwawo.
Wakati anasema, Mungu anasema hapata kuwa,
Ndipo Mulungu akunena kuti pasisapazakhala,
yeye atakuwa pamoja na wewe.
iye azakhala limodzi ndi inu.
Na mimi napenda kusema hivi,
Nanenso ndifuna ndiyankhule ichi
kutokana na neno hili
mogwirizana ndi mawu awa,
ambalo ni kweli na amina
ndipo amene ndi choonadi ndi ameni
kwa kila anayejiachilia mbele za Bwana
aliyense amene amazipereka pamaso pa Mulungu
na kusimama katika nafasi aliyopewa na Mungu
ndi kuyimirira pamene Mulungu anamuyikapo mokhulupirika, mokumvera.
kwa uaminifu, kwa utii, neno hili ni lake.
Mawu awa ndi anu.
Hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako.
Palibe amene azayime kusogolo kwanu mokuopsezani.
Hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako,
Palibe amene azayime kusokoneza kusogolo kwanu.
kwa sababu hili neno ni kweli na linaishi.
Ndipo mawu awa ndi la choonadi komanso ndi lamuyaya, la moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya neno ni kutubadilisha.
Ntchito ya mawu a Mulungu ndi kutisintha ife.
Huyu Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa,
Iyo Yoshua anali wantchito wa Mose, anali pansi pa Mose,
alikuwa wa chini, alikuwa wa chini,
analikuwa wa pansi kwambiri.
mwenye nafasi ndogo wa kusukuma sukuma, labda anashika vitabu anapeleka au anapeleka maji ya kuoga.
Anali ngati personal assistant amene amagwira tuntchito ting'ono-ting'ono tonyamula zikwama, kuperekera madzi ndi tina ting'ono-ting'ono tosadziwika bwino.
Lakini mstari wa 6 unamwambia hivi, na mimi nataka kukwambia wewe
Koma verse number 6 akumuwuza kuti nanenso ndifuna ndikuyankhule inu,
uwe hodari
ukhalepo
na moyo wa ushujaa
ndi mtima wa mphamvu
katika kazi yako ya uongozi,
mukati mu usogoleri wanu.
maana Mungu ameahidi atakuwa pamoja na wewe.
Mulungu walonjeza akhala limodzi ndi inu.
Uwe na moyo wa ushujaa
Ukhale ndi mtima wa mphamvu ndipo ukhale olimba mtima
na uwe hodari katika maamuzi.
pamene upanga chisankho.
Kiongozi asiyeamua ameamua kushindwa.
Mtsogoleri amene sapanga zisankho zabwino, iwo wasankha kulephera.
Kiongozi lazima uwe na maamuzi,
Mtsogoleri azikhala ndi zisankho zabwino
kwa maana ya kazi ya madhabahu
monga mwa ntchito ya pagome,
ni kazi zile ambazo zitafanya Mungu aendelee kupewa utukufu
ndipo ndi ntchito zote zimapangisa kuti Mulungu apitirize kulandira ulemu
na watu wake wakae kwa amani
ndipo anthu ake akhale mwamtendere,
wakiwa katika ustawi.
akhale mu moyo wabwino.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Si hivyo tu.
Si mmene sizokhazo ayi.
Mstari wa 7.
Verse number 7.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Kwa hiyo ninachotaka kusema,
Chimene ndifuna ndiyankhule apa,
nikiunganisha na mstari wa 8,
ndikaphatikiza ndi verse number 8,
kitabu hiki,
kuti mawu awa, buku ili, buku ili, buku ili,
kitabu hiki, kitabu hiki kilichomfanya Joshua akavusha watu,
ichi chimene chidapangisa kuti Joshua awolose anthu,
kitakachokufanya wewe usimame katika uongozi ukiwa imara na shujaa,
ndipo chimene chidakupangise kuti ukhale mtsogoleri wamphamvu ndi wabwino.
kitakachofanya kazi zako zikumbukwe
Ndipo izi buku ili likakupangise kuti ntchito zako zikakumbukiridwe,
ni uongozi wa kitabu hiki.
ndipo ndi usogoleri wa buku ili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema
Kuti ugwirisise malamulo,
sheria zilizomo katika kitabu hiki.
malamulo amene alimo mu buku ili.
Kitabu hiki kisikuondoke kinywani mwako, yaani yote, kila maamuzi utakayoyafanya yazingatie yaliyomo humu.
Ndipo buku lisachoke pakamwa pako, ndipo zonse zimene uchita uchite molingana ndi buku la mawu a Mulungu,
Anasema ili uweze kufanikiwa,
kuti inu kuti muchite bwino ndi mawu ake awa ulingalira masana na mpaka usiku,
ili neno lake hili utatafakari mchana na usiku, na upate kutenda sawa sawa na maneno yote
ndipo ugwire ntchito molingana ndi mawu onse a uneneri amene alembedwa umu.
yaliyoandikwa humu. Sio wewe umeambiwa kiongozi na mtu wa Mungu usiende kwa waganga, wewe unasema ili nifanye vizuri labda niwe na utiisho nikachanganye na waganga. Anasema
Mawu a Mulungu akuwuza kuti usapite kwa sing'anga, koma iwe wapanga chisankho kuti iya, anthu azindiopa, azindipasa ulemu, ndiye ndipite kwa sing'anga ndikazionjezere. Ayi,
ni hapa tu, ni hapa tu.
ndi mawu awa okha, ndi mawu awa okha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wenzangu, ni neno tu, mengine yote neno la Mungu linasema kupitia kile kitabu cha Mhubiri ni upepo.
Ndipo atumiki anzanga, ili ndi liwu tu basi, mawu a Mulungu, osati zina monga tawerenga mu mawu awolalikira kuti ifeyo ndife mpweya chabe.
Watumishi wa madhabahu
Atumiki apagome
tunao ule utume mkuu
tinawo utumiki uja waukulu.
ambao unatoka katika kitabu gani kile?
Kodi lamulo lalikulu lija likuchokera mu buku lanji? Utumiki waukulu, the Great Commission, chikuchokera pati?
Huyu amesema Exodus wapi?
Mwati Exodus ndi pati? Inu mukunena malamulo 10, akunena utumiki waukulu, the Great Commission. That's why ndanena Chizungu kuti verses. Mateyu 28.
Mathayo 28. Asante sana msaidizi wa askofu.
Taonga
Asante kwa kuwasaidia hao.
taonga sister chifukwa matovwira. Mwatithandiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale kwenye hiyo Mathayo 28
Pa Mateyu chapter number 28 verse number chani paja?
mstari wa ngapi?
16 to 20.
16 to 20.
Hebu tusome hiyo 16 to 20.
Tiye tiwerenge
Lakini kwa kusevu muda naomba tusome mstari wa ngapi?
18. 18 to 20. Tingowerenga chifukwa chosunga nthawi, tingoyambira pa 18 kufika pa 20.
Mateyu 28 tikuwerenga namba 16 to 20.
18, mungoyamba pa 18.
18. Pali mawu pamwamba pakuti Yesu aoneka mu Galileya. Verse 18. Ndipo Yesu anadza nalankhula nawo, nanena, mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi pa dziko lapansi. Chifukwa chake mukani, phunzitsani anthu a mitundu yonse, ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. 20. Ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu. Ndipo onani, ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse, kufikira chimaliziro cha nthawi ya pansi pano. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika huo utume mkuu,
Ilo lamulo utumiki waukulu,
sisi kama viongozi wa madhabahu,
monga ife atsogoleri akugome,
ninaomba mniambie hapo, neno linasema tunatakiwa tufanye nini?
ndikufuna inuyo mundiuze kuti mawu awa afuna tipange chani?
Msitete nkhona kufunsa.
Afunsa kuti mfuna tipange chani? Yes, abusa wa
Ulemu wapedwa kale nyumbani mwachidule akutipasa mphamvu kuti tikagwire ntchito popanda mantha.
anatupa nguvu kwamba tukafanye kazi kwa nguvu na kwa bidii.
Kazi gani?
Ntchito yanji?
Kukalalika uthenga, kukaphunzitsanso.
Ukahubiri Injili na kufundisha neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amesema hivi, enendeni ulimwenguni kote,
Ayankhula kuti, pitani dziko lonse lapansi.
Tusilale usingizi. Tunatakiwa tuondoke na kuenenda.
Tisagone tulo, tiyenera kudzuka ndi kupita.
Tukafanye nini huko tutakapoenenda?
Tikachite chani kumene tikupita kupitako? Tikapange chani? Ndifunso. Hey.
Akutiuza kunena kuti mupite ku dziko lonse lapansi. Kumeneko mukapita, kaphunzitseni, kalalikireni, kachiritseni ndi kuwaphunzitsanso anthuwo kuti asunge malamulo onse amene ndinakulamulirani.
Izozo anena, koma kuti tikapange chani? Pali china chake? Yes.
Kuwabatiza.
Inde, tikabatiza, tikakhala anthu akhale chani?
Tikapange ophunzira.
Aha, chimene wafuna imene.
Okay.
Karibu eHope TV. Karibu eHope TV.